Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike kwenye channel yetu ya YouTube Ndoto TV na kuhakikisha unajiweka karibu na kile kinachotokea wakati wowote.
Tunaishi na ndoto.
Kwenye line ya simu nipo na mwenyekiti wa chama cha TLP pamoja na bodi ya Parole Tanzania, Mheshimiwa Augustino Lyatonga Mrema. Mheshimiwa Mrema, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo kabisa mzee, pole na hongera kwa majukumu ambayo unayatekeleza kupitia chama chako, lakini pia kupitia bodi ya Parole.
Nakushukuru sana.
Mheshimiwa, kumekuwa na taarifa ambazo zikisambaa kwa kasi kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na kwamba chama cha TLP ukiwa kama mwenyekiti mmeamua kujitoa katika kinyang'anyiro cha kugombea urais mwaka 2020. Je, hili lina ukweli wowote?
Ni kweli chama cha Tanzania Labour Party kilifanya mkutano wa halmashauri kuu ya taifa tarehe 5 mwezi wa 5 2019.
Ndio.
Katika mkutano huo walifanya uchambuzi wa hali ya kisiasa nchini, hali ya kiuchumi na hasa utendaji kazi wa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli.
Ndio.
Halmashauri kuu iliridhika na jinsi rais wetu anavyoiendesha nchi. Kwa hiyo wakaamua kwa kauli moja kwamba TLP hatutasimamisha mgombea urais mwaka 2020. Wakadai kwamba rais wao anatosha. Halmashauri kuu ikatafakari kwa makini. Kwa hiyo wakaona kwamba rais anaijenga nchi hii, anaijenga uchumi, anaupaisha uchumi. Kwa hiyo ni mtu wa kusaidia, ni mtu wa kuunga mkono, sio mtu wa kubeza kama anavyowabeza wapinzani wengine. Wakaamua kwamba ni lazima wakasimame bega na bega na yeye. Kuwa chama cha upinzani hakina maana kumpinga rais ambaye anafanya kazi yake vyema vizuri. Yale malalamiko yetu tuliyokuwa nayo yeye anatafutia ufumbuzi. Lakini kikubwa zaidi wameenda kwenye uchaguzi wa mwaka 2015, hasa uchaguzi wa ubunge kule Vunjo, wakatafakari kwa makini hali ilivyo sasa. Kutokana na uchaguzi ule ulivyokuwa unakwenda, mimi niliona kwamba kuchaguliwa Rais Magufuli sio mgombea bora kuliko wengine, na yeye kwa upande wake akasema, akawaasa wananchi wa Vunjo, kama wanataka mbunge mzuri ambaye hata ikiwa rais anaweza kufanya kazi na yeye, basi wamchague Mrema. Kwa bahati mbaya sikushinda kutokana na porojo na propaganda zilizokuwa hazina kichwa wala miguu. Kwa hiyo nikashindwa. Sasa rais wakati ule afya yangu ilikuwa imedorora, akahangaika na mimi, nikaenda India nikatibiwa vizuri na serikali yake. Lakini kikubwa zaidi aliwaambia watu wa Vunjo, akamtafutia kazi, akaniteua kwa mwenyekiti wa bodi ya parole, kazi ambayo anaifanya mpaka sasa.
Sasa baada ya kuona mmefanyiwa figisu kwa mwaka huo, vipi kwa mwaka 2020 mna mpango wote wa chama cha TLP kugombea tena ubunge katika jimbo la Vunjo, na ni nani ambaye mmemchagua kuwa mgombea rasmi wa ubunge katika jimbo hilo la Vunjo?
Kwa upande wa jimbo la Vunjo, basi wakamteua Augustino Lyatonga Mrema kwamba itakapofika wakati mwafaka wa kugombea akagombea ile jimbo, awe mbunge wa jimbo lile. Zile kazi ambazo alishirikiana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambazo hazijakamilika aweze kuzikamilisha. Na upande wa rais wakaunga mkono kwamba hawana haja ya kuwa kushindana na Rais Magufuli, ni rais bora. Kwa hiyo tukakubaliana na halmashauri kuu kwamba tutengeneze ubia kati ya TLP na Rais Magufuli, tushirikiane kwa sababu lengo letu ni kuijenga nchi, yaani tujenge ukawa wetu, ukawa wa kufanya kazi kati ya rais na Augustino Lyatonga Mrema, ndio bora ya kuweza kuisaidia nchi hii badala ya kujenga upinzani ambao kazi yake ni kumtukana rais, kumzodoa rais, tukaulizana mbona Waingereza hawamtukani malkia wao, mbona Japani hawamtukani mfalme wao, kwa nini sisi wa Tanzania tunamzodoa rais wetu?
Ndio.
Kwa hiyo lengo la halmashauri kuu ya taifa ni kwamba wanataka mshikamano kati ya TLP na Rais Magufuli, na jimbo ambalo tumeteua atakalogombea Mrema ni la Vunjo, lakini tutaweka wagombea katika majimbo mengine yote kwenye uchaguzi wa mwaka 2020, na tutaweka madiwani, tutaweka kitu ambacho hatutaweka ni mgombea urais.
Ndio.
Baada ya kuenea kwa taarifa kwamba chama cha TLP kimejitoa kwenye kinyang'anyiro cha urais hapo mwaka 2020, kumekuwa na minong'ono mingi sana katika mitandao ya kijamii hususani wakikuhusisha mheshimiwa kwamba pengine umepata hofu ya kwamba kwa sasa umeisha kisiasa na labda huwezi kushindana tena katika masuala ya kisiasa na labda huwezi kwenda na kasi ambayo ipo kwa sasa. Hili unalizungumziaje? Je, ni kweli kwamba mheshimiwa umekwisha kisiasa na huwezi kuleta changamoto ama upinzani katika uchaguzi wa mwaka 2020?
Kwanza naomba tuende katika uchaguzi wa mwaka 1995. Mtu aliyekuwa na nguvu sana, aliyepata kura nyingi, akawa wa pili baada ya rais mstaafu Mkapa, alikuwa Agustino Lyatonga Mrema. Kwa hiyo si kweli nimepoteza nguvu, isipokuwa sasa amepatikana rais, rais bora, rais mzuri, anayefanya mambo makubwa ambayo hata mimi nilijitahidi nikiwa waziri wa mambo ya ndani, naibu waziri mkuu, waziri wa kazi na maendeleo ya vijana, mbunge Temeke, mbunge Moshi vijijini, mbunge Vunjo. Nilifanya kazi lakini sikufikia kiwango cha rais anachofanya Rais Magufuli, wala uelewa wa masuala ya wananchi sikuwa nao kama anavyoelewa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo sina sababu ya kushindana na yeye, sina sababu ya kugombea,
Sawa sawa mheshimiwa, lakini kwa nini umefikiria kwamba huna sababu ya kushindana katika uchaguzi wa urais mwaka 2020?
kwa sababu mimi kwa maoni yetu Tanzania Labour Party, Rais Magufuli anatosha kutuvusha, kutupeleka kwenye dunia ya kisasa. Sasa hatuwezi kwenda tunajaza nafasi, tunashindana kwa ajili ya kushindana, tunamfurahisha nani? Kwa hiyo ni uamuzi. Sasa hatuko hapa kumfurahisha mtu. Watu wanaweza kusema chochote, midomo ni yao, kila mtu anaruhusiwa kufikiri anavyoona, lakini sisi kwa maoni yetu, hiyo nafasi tutamwachia rais.
Sasa nafasi yako ni ipi katika chama kwa sasa baada ya kuwa umebezi sana kwenye parole? Je, bado unafanya kazi ukiwa kama mwenyekiti wa TLP?
Mimi bado ni mwenyekiti wa taifa wa chama cha Tanzania Labour Party, na ndio niliyoita huo mkutano wa halmashauri kuu na tukafikia hayo maazimio niliyopitisha kwamba uchaguzi wa rais mwaka 2020 agombee Dr. John Pombe Magufuli, kwa upande wa ubunge mwaka 2020 Agustino Mrema kule Vunjo. Lakini wakati huo huo bado ni mwenyekiti wa bodi ya parole. Kazi yangu ni kushirikana na wafungwa wale ambao wana makosa madogo magerezani, ambao wameonyesha tabia njema. Sheria inaniruhusu kupendekeza kwenye bodi ya paroli ya taifa wale watu wakaachiwa. Kazi hiyo bado naifanya.
Ushiriki wako ukoje kwa sasa kwenye chama baada ya kuwa mwenyekiti wa bodi ya parole, lakini pia ni mwenyekiti wa chama cha Tanzania Labour Party? Vipi kazi hizi mbili unaweza kuzifanya kwa nguvu ile ile?
Kwenye chama cha Tanzania Labour Party mambo yangu yako pale pale, nguvu ni zile zile na akili imepevuka.
Ndio.
Kuita chama na kuwashawishi wenzako na kuwaelezea hali ya kisiasa, na wenyewe wakatafakari, wakaweza kupitisha azimio kwamba lazima wamlinde rais wetu ili tuendelee kuwa naye. Tukimpoteza tutapata hasara kubwa ambayo haitaweza kufidiwa.
Baada ya kuwa umeteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa mwenyekiti wa bodi ya parole Tanzania, baadhi ya watu wameamini kwamba huenda huu ndio ukawa mwisho wa Mheshimiwa Mrema katika chama cha TLP na kuelekea chama cha CCM. Sasa je, ni kweli kwamba hizi tetesi zinazoenea kwamba huenda ukawa unakaribishwa taratibu katika chama tawala cha CCM ili ujiunge katika mambo ya kisiasa, kuna ukweli wote katika hili mheshimiwa?
Kwanza nataka kuwaambia Watanzania kwamba Mimi nilishatamka wazi, sitaondoka kwenye chama cha TLP kwenda CCM. Sina sababu. Na Watanzania watakumbuka kwamba 2015 wakati Dr. John Pombe Magufuli anagombea kule Vunjo, mimi nikiwa mwenyekiti wa TLP na mgombea ubunge jimbo la Vunjo, nilisimama hadharani na kumtetea Rais Magufuli kwamba jamani, kama nataka rais bora atakayesaidia Tanzania, mchagueni Magufuli. Wananchi wakanisikiliza na kura zikapigwa. Kwa upande wake yeye akawaambia watu wa Vunjo, kama mnataka mbunge anaweza kuwasaidia watu wa Vunjo, basi mchagueni Agustino Lyatonga Mrema. Wakati ananipigia debe alijua mimi ni mwenyekiti wa TLP. Kwa hiyo nachotaka kusema, hata alivyoamua kuhangaika na mimi na hata kuniteua kuwa mwenyekiti wa bodi ya parole, hajaniambia nitoke TLP nijiunge na niende CCM na kwa na hata najua msimamo wangu waziwazi. Kwa hiyo hata ile maneno ya kusema Rais Magufuli anataka kuua upinzani, kama angekuwa na nia kuua upinzani, basi upinzani wa kwanza ungeuawa ni TLP. Mbona nimesema waziwazi kwamba mimi sitatoka TLP, nitoke TLP niende CCM, tukaweze mayai yote kwenye kikapu kimoja. Kwa sababu gani? Mimi nitakaa TLP na tumekubaliana na halmashauri kuu ya taifa tumtetee rais wetu au tutetee nchi yetu au tumuunge mkono tukiwa kwenye chama cha Tanzania Labour Party. Kwa hiyo swala kusema nitatelekeza chama changu, sitelekezi, isipokuwa tumekubaliana na kwenye chama cha Tanzania Labour Party kuunda Ukawa. Ukawa ni muungano wa vyama viwili vitatu, lakini mnaendelea na vyama vyenu kama Ukawa wa Chadema na CUF na NCCR wa mwaka 2015. Kulikuwa na Ukawa, lakini kila chama kilikuwepo na hakuna mtu aliambiwa uwe chama chake. Sasa nashangaa kwa nini mimi nikiamua kuungana na Rais Magufuli tukatengeneza Ukawa wetu wa maendeleo wa kusaidia nchi hii, sio kubomoa nchi hii. Kazi ni kumtukana rais, kumzodoa rais, kumkashifu. Anafanya kazi nzuri ambazo marais wote duniani wanaona. Sasa eti nikimuunga mkono naonekana kwamba ni safari ya kwenda CCM. Naenda CCM kwenda kufanya nini? Nimekosa nini?
Asante sana Mheshimiwa Agustino Mrema kwa kuweza kuwaelekeza Watanzania ni nini kimewafanya chama cha TLP kuamua kumuunga mkono rais. Neno la mwisho ambalo ungependa kuambia Watanzania ukiwa kama mzee ama mwanasiasa wa mkongwe kabisa tangu miaka na miaka, kwa hekima ulizonazo, nini ambacho ungependa kuambia Watanzania kuhusiana na uongozi uliopo madarakani kwa sasa?
Mimi nataka kuwaambia Watanzania wazinduke. Tumepata bahati kubwa sana kuwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mimi nimekuwa ndani ya serikali nikiwa waziri wa mambo ya ndani, ninaijua nchi hii na matatizo yake, na najua utendaji kazi wa marais mbalimbali. Nimekuwa waziri wa kazi na maendeleo ya vijana, nimekuwa naibu waziri mkuu, mtu wa tatu kwa madaraka kutoka rais, na nimekuwa mbunge majimbo matatu tofauti kwa vyama tofauti kwa miaka tofauti, jimbo la Moshi Vijijini, jimbo la Temeke na jimbo la Bunge. Ninapofanya uchambuzi wa kazi anayofanya Rais Magufuli, mimi namvulia kofia, naona ni rais bora. Kwa hiyo nachotaka kuambia Tanzania ni mambo makubwa yanafanyika nchi hii. Kwa hiyo badala ya kumkashifu rais, badala ya kumzodoa rais, mimi nataka kuambia Tanzania tushikamane na yeye, tumwongezee na miaka mingine mitano. Kwa hiyo kufikiria mambo makubwa, nimetaja machache, sijataja mambo ya elimu, mambo ya afya. Mimi nimetoa mfano tu wa hii standard gauge ya Dar es Salaam kwenda Mwanza, kwenda Kigoma, kwenda huko Kongo. Ni miaka 100 tumekaa na ile reli ya zamani. Sasa ametokea rais anajenga reli ya kisasa. Sasa Tanzania tutaki, tutaingiaje kwenye uchumi wa kisasa? Tutashirikianaje na mtu kama Tshisekedi sisi tukanufaika na utajiri wa Kongo? Haya, bandari, rais amewekeza vikubwa kwenye bandari ya Dar es Salaam. Umeambiwa sasa hivi meli yenye makontena 5,000 inaweza ikatua Dar es Salaam na yakapakuliwa, kama ni ya Kongo yanaenda yote kule. Sasa tusipoingia kwenye uchumi wa kisasa, kwa mfano ni bwawa la Rufiji analojenga la umeme, treni ya kisasa inatakiwa iendeshwe na umeme. Sasa kama mna umeme wa kisasa wa kutosha, na sisi tunataka Tanzania iwe nchi ya viwanda ifanane na Ulaya. Sasa kama mna umeme wa kutosha, hivyo viwanda mtadisha na nini? Kwa hiyo huyu rais ameamua kupaisha hii Kwenda juu, ili na sisi tusiachwe nyuma, tuwe na uchumi wa kisasa kufanana na nchi nyingine. Kwa hiyo nataka kuwaambia Watanzania, wanaweza wakamtukana rais kama wanavyofundishwa na wapinzani, wanaweza kumzodoa rais kama wanavyoambiwa na kuona wapinzani mambo wanayofanya, wakadhani kwamba sio namna ya kushiriki katika masuala ya kiuchumi wa kisasa. Nawaambia Tanzania, wakimpoteza Rais Magufuli watakuja kujutia. Rais achongwe, sio kama bakora useme kwamba unachongwa. Rais ni mtu, naweza kusema rais bora unapewa na Mungu na hatokei mara nyingi na hawako wengi. Ndio sababu watu wanajaribu kulinganisha, mbona vitu hivi havikufanyika? Havikufanyika kwa sababu ili kuyafanya haya anayofanya Magufuli unahitaji maono ambayo unaweza kuwa nayo kama Mungu ameyaweka kwenye kichwa chako. Kwa hiyo tumpende rais wetu, tumuunge rais wetu. Yako makosa madogo ya hapa na pale, si tunasaidiana, tunakosoana, kwani yeye sio mtakatifu wala sio malaika.
Bila shaka Watanzania watakuwa wamelipokea hili kwa mikono miwili. Mwenye masikio naamini atakuwa amesikia, na asiye na masikio basi ataendelea kutokusikia. Asante sana Mheshimiwa Augustino Mrema, mwenyekiti wa chama cha TLP, lakini pia mwenyekiti wa bodi ya Parole Tanzania.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, asante.
Jina langu ni Elijah Kitomari na hii ni Ndoto TV. Usisahau kusubscribe hapo chini ili kuendelea kupata habari zaidi punde tu zinapotokea. Lakini kumbuka, baada ya kubonyeza subscribe usisahau kubonyeza kitufe chekundu hicho, na baada ya hapo bonyeza kitufe cha alama ya kengele. Hii itakusaidia kuwa wa kwanza pale tu tunapokuwa tumeweka habari mpya. Nikutakie siku njema na kazi njema katika kulijenga taifa.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike kwenye channel yetu ya YouTube Ndoto TV, na kuhakikisha unajiweka karibu na kile kinachotokea wakati wowote.
Tunaishi na ndoto.